Naam, tukisalia katika ulingo wa siasa ni kuwa kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya ameelezea wasiwasi wake kuhusu sera za utawala wa Kenya Kwanza na athari zake kwa wananchi na kutaka kuepuka maisha yao. Akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 15 tangu kuanzishwa kwa chama cha PNU jijini Nairobi, Munya aliyekuwa waziri chini ya serikali ya Jubilee wakati huo huo amekashifu serikali kwa kushindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya tangu kutua madarakani zaidi ya mwaka mmoja uliopita, huku akilinganisha serikali ya sasa na ile ya hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki, mwanzilishi wa chama cha PNU. Munya amedokeza kuwa utawala wa Kibaki ulileta mageuzi makubwa ya kiuchumi nchini ambayo kulingana naye kwa sasa yanahujumiwa.
Tunaweza kubanduka namna gani tukitazama legacy ya kiongozi wa PNU Mzee Mwai Kibaki, ile kazi alifanya kufufua uchumi wa Kenya ulikuwa umekwisha kwa miaka 25 ya Moi. Akaifufua Kenya ikarudi, uchumi ukarudi, heshima ikarudi, ajira zikaanza kupatikana, tukakuwa na confidence that it can be done, kazi inaweza fanyika. Sasa tuko kwa mteremko, tukimaliza hiyo kazi yote, hata ile imechangiwa na Uhuru baada ya Kibaki, hiyo ni mteremko sasa, ni kumalizia.